Whatever looks like a case that the enemy has been using against you, that case is sorted now. Before this day is over, it is evident that your captivity is torn.
Mungu ametupa agizo la kuhubiri neno la imani.
The Bible says, because it is written,
Kwa sababu imeandikwa,
be ye holy, for I am holy.
na mwe watakatifu kwa sababu mimi ni mtakatifu.
Be ye holy, for I am holy.
Mwe watakatifu kwa maana mimi ni mtakatifu.
The nature of God is holiness.
Uhalisia wa Mungu ni utakatifu.
The nature of God is holiness.
Uhalisia wa Mungu ni utakatifu.
And God says in His word
Na Mungu anasema kwa neno lake
that I have engraced you to be holy.
ya kwamba nimewaneemisha kuwa watakatifu.
I have engraced you to be holy.
Nimewaneemisha kuwa watakatifu.
So choose to be holy.
Kwa hiyo chagua kuwa mtakatifu.
Holiness is not a gift.
Utauwa sio kipawa,
It is a choice you make.
ni chaguo unalofanya.
It is a choice you make.
Ni chaguo unalofanya.
You choose to be holy.
Unachagua kuwa mtakatifu.
You choose to be godly.
Unachagua kuwa mtauwa.
You choose to have a godly nature.
Unachagua kuwa na uhalisia wa Mungu.
God has empowered you and me
Mungu ametuwezesha wewe nami ili tuishi maisha matakatifu.
to live a holy life. He said, be ye holy, for I am holy.
Anasema na muwe watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Now listen to this.
Sikiliza hili.
Heaven is the homecoming for all overcomers.
Mbingu ni nyumbani mwa wote wanaoshinda.
Heaven is the homecoming for all overcomers in the kingdom.
Mbingu ni nyumbani mwa wote wanaoshinda katika ufalme.
Let's read Revelation chapter 2,
Tusome Ufunuo sura ile ya pili mstari ule wa 7.
verse 7. He that has an ear, let him hear what the Spirit says unto the churches.
Na yeye aliye na masikio na asikie haya anayowaambia makanisa.
To him that overcometh, will I give to eat the tree of life,
Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima
which is in the midst of the paradise of God.
ulio katika bustani ya Mungu.
Now, the Bible says, to him that overcometh.
Na sasa Biblia inasema na kwa yeye ashindaye.
So you must overcome.
Kwa ni lazima ushinde.
You must overcome.
Ni lazima ushinde.
Now, verse 11 says, he that has an ear, let him hear what the Spirit says unto the churches.
Mstari wa 11 unasema yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho awaambia makanisa.
He that overcometh shall not be hurt of the second death.
Yeye ashindaye hatapatikana madhara ya mauti ya pili.
If you overcome, you will not be hurt by the second death.
Unaposhinda hautapatikana madhara ya mauti ya pili.
Verse 17, the Bible says,
Mstari wa 17 Biblia inasema
he that has an ear, let him hear what the Spirit says unto the churches.
yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
To him that overcometh will I give to eat of the hidden manna,
Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa,
and I will give him a white stone.
nami nitampa jiwe jeupe,
Yeah, and in the stone a new name written, which no man knoweth, saving he that receiveth it.
na juu ya jiwe hilo limeandikwa kwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea.
Heaven is the homecoming for all overcomers in the kingdom.
Mbingu ndiyo nyumbani mwa wote washindao katika ufalme.
You will overcome in Jesus' name.
Utashinda katika jina la Yesu.
You will overcome in the name of Jesus.
Utashinda katika jina la Yesu.
You will make it to heaven in the name of Jesus.
Utafika mbinguni katika jina la Yesu.
I say you will make it to heaven in the name of Jesus Christ.
Nasema utafika mbinguni katika jina la Yesu Kristo.
This is because there is a fierce battle against sin over the life of every child of God.
Na hii ndio sababu kuna vita kuu dhidi ya dhambi kwa kila mwana wa Mungu.
Amen.
Amen.
Kwa kila mtoto wa Mungu kuna vita vikali dhidi ya dhambi.
For every child of God there's a fierce battle against sin.
Yesu akasema katika Mathayo 26 mstari wa 11,
And Jesus said in Matthew chapter 26 verse 41,
Watch and pray. Kesheni muombe, that ye enter not into temptation.
Kesheni mkiomba ili msije mkaingia majaribuni.
The spirit indeed is willing, but the flesh is weak.
Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Amen.
Amen.
You need to be sober
Unahitaji kuwa macho
in order to overcome.
ili kuweza kushinda.
You cannot overcome the battles of life until you are sober in the spirit.
Huwezi kushinda vita vya maisha hadi uwe macho.
The reason why people are not overcoming,
Sababu ya wengi kwa nini hawashindi?
the reason why people are living in defeat
Kwa sababu nyingi wengi wanaishi chini.
is because they are not sober in their spirit.
Ni kwa sababu hawako macho kiroho.
They are not sober in the spirit.
Hawako macho kiroho.
They are not watching in the spirit.
Hawako macho kiroho.
They are in a spiritual slumber.
Wako katika kusinzia kiroho.
So the enemy is fighting them every day.
Kwa hiyo adui anawapiga vita kila siku.
And so they are helpless, they are defeated.
Wanakosa msaada na wanashindwa.
It takes a sober spirit
Inahitaji roho iliyo macho
for you to overcome every temptation of sin.
ili uweze kushinda kila jaribu la dhambi.
In this time around, you shall overcome.
Hapa sasa utakuwa unashinda katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. 1 Peter chapter 5
Petro wa kwanza sura ile ya 5 na mstari ule wa 8, Biblia inasema,
and verse 8. The Bible says, be sober, be vigilant, because your adversary the devil is a roaring lion, walketh about, seeking whom he may devour.
anasema uwe macho na uwe hodari, maana adui yenu Ibilisi ananguruma kama simba.
Amen.
Amen.
Continue. Walketh about, seeking whom he may devour.
Ili kumtafuta yeyote wa kumrarua.
Hautararuriwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hautararuriwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Shetani hana nguvu na hana uwezo.
Satan has no power.
Na majukumu yote ya ibilisi ya kukufanya uanguke, uondoke katika imani ya Ukristo, haitafaulu wakati wote uko macho katika kiroho.
And the work of Satan to make you fall into sin, if you are sober, you won't fall into it.
Vita vyote ambavyo tunapigana kama Wakristo sio vya kimwili,
Every kind of battle we are fighting as Christians, they are not physical battle.
ni vya kiroho.
They are spiritual.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ni vya kiroho.
They are spiritual.
So lazima kiroho uwe umechangamka.
Therefore, we must be alive in spirit.
Lazima uchangamke kiroho, lazima uwe macho kiroho.
You must be sober in spirit.
Kwa sababu kama hautakuwa macho kiroho,
Because if you won't be sober in spirit,
shetani atakurarua.
Satan will devour you.
Biblia inasema ya kwamba yeye kama simba, sio simba lakini kama simba,
The Bible says he's like a roaring lion, not a lion,
anatembea tembea akitafuta ambaye anaweza kurarua,
moving here and there, seeking whom he may devour.
lakini hautararuliwa katika jina la Yesu Kristo.
But you won't be devoured. In the name of Jesus Christ.
Lazima tuwe macho katika siku ambazo tuko sasa.
We must be sober in this day.
Lazima tuwe macho ili tuweze kushinda.
We must be sober that we may overcome.
Kumbuka tumeambiwa kwamba mbinguni ni nyumbani mwa wale washindi.
Remember, we are told heaven is a place for those, is a home for them that overcome.
Yesu Kristo haji hapa duniani kunyakua kanisa lake kama halitakuwa kanisa la ushindi.
Jesus won't come to this world to take the church if it has not overcome.
Yesu Kristo haji kunyakua kanisa ambalo limelemewa.
He doesn't come to take the church which has been overcome.
Yesu Kristo haji kunyakua kanisa ambalo limekwisha nguvu.
Jesus doesn't come to take the church that has been weakened.
Kwa hivyo ukweli ni kwamba hauendi mbinguni kama umekwisha nguvu.
The truth is that you won't go to heaven if you are weak.
Lazima ufike mbinguni ukiwa mshindi.
You must enter heaven victoriously.
Yesu akikuona aseme ya kwamba umefanya vema.
And Jesus sees you and says you have done it well.
Well done my son. Well done my daughter.
Umefanya vyema. Umefanya vyema mwanangu.
Usifike mbinguni kama umekwisha nguvu.
Don't reach heaven, you have become weak.
Umetoa ulimi nje.
You are weak and panting.
Saa hiyo ndio unashukuru angalau umefika mbinguni. Mateso ya dunia yamekuwa mengi.
You are saying, at least you have arrived.
Hapana.
No.
Lazima ufike kule kama umeinua mikono juu.
You must arrive there lifting up your hand victoriously, saying, I have overcome.
Useme ya kwamba nimeshinda. Upewe taji lako la ushindi katika jina la Yesu Kristo.
And you'll be given your, you given your, and say you have won.
Sema amen.
In Jesus' name, amen.
Vita vyetu sio vya mwili.
Our battle is not physical.
Ni vya kiroho.
They are spiritual.
Waefeso 6:12.
Ephesians 6:12.
For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places.